Makofi tafadhali kwa kina mama. Makofi mengi kwa kina mama guys.
Heshima pia kwa Mama Khadija Omar Kopa.
Baba, Baba, Baba RJ, Baba RJ.
Nikupe nini? Heshima kwa mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani, nikupe nini? Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Nani kama mama? Nani kama mama?
You already know. Ebane, nani kama mama, right?
Hakuna. Heshima kwa mama wote waliopo humu ndani, heshima pia kwa Mama Khadija Omar Kopa.
Kabisa.
Heshima kwako.
Kabisa.
Tunatambua uwepo wa kina mama wote duniani na unaelewa umuhimu wa mama. So hawa ni mama zake na RJ the DJ, mama RJ of course na mama Dangote. Leo kijana wenu amezaliwa, lakini mtoto huyu amekuwa na amefanikiwa kuja na album yake ya kwanza ya Changes. Kapitia mambo mengi sana. Nyie kama walezi nadhani ndio mnaweza mkawa mna siri nyingi na mnajua vitu vingi, na vingine hata huku kwa washikaji zake, kwa watu wake wa karibu, vingine ikawa ni ngumu. Nini ambacho leo mnaweza mkamwambia katika usiku wake huu, katika siku yake hii muhimu ya kuzaliwa? Neno moja kwa mwaneno.
Kwanza kabisa mimi Sandra, mama yake na Nasibu na mama yake Romeo. Yaani Romeo mimi ndo nilowalea yeye na Nasibu. Mama yao alikuwa mfanya biashara, mama yake akasafiri, ananiachia mimi. Romeo na Nasibu nimewanyonyesha ziwa langu.
Wow.
Ndio maana napendaga kuwaita mapacha, ndio maana nawaita wote wanangu. Romeo nimemlea mimi, hajalelewa na mama yake. Kipaji chao yaani hicho kipaji cha Romeo na Nasibu ni zamani, toka wako wadogo walikuwa wanafanya mziki, wanapenda mziki. Hata kwenye ma birthday ya watu ya watoto, kuna dada moja pale Mwanne alikuwa na birthday ya mwanae, ikabidi na Romeo na Nasibu wakaenda kuingiza beat wakaenda kumwimbia birthday mtoto wa Mwanne, jina yake anaitwa Rahma, sasa hivi ameolewa, yuko Marekani. Nasibu mziki tuseme ndo alikuwa anapenda sana. Alikuwa anafanya nini? Anachukua nyumba zetu za Uswahilini, anachukua mlango, anafungua, anachukua kijiti, anaingiza pale, alafu anakipinda, anafanya mic. Romeo anashika kijiti, anapiga, anafanya beat, anafanya ndio gita.
Gita hilo.
Sasa hivi amekuwa mkubwa, Nasibu anaimba, Romeo ndo kama hivyo amekuwa DJ. Naombea dua nyingi sana wanangu, wazidi kupatana kama walivyokuwa wadogo mpaka sasa hivi. Waendelee, wamesoma wote nursery shule moja, primary shule moja, mpaka sekondari, mpaka form 4 wanamaliza. Nasibu alikuwa anaitwa, siku ya kwanza nimempeleka Nasibu kusoma alikuwa na miaka 6, Romeo na miaka 7. Kuwapeleka huko ikabidi Nasibu akakataliwa, alikuwa mfupi. Romeo mrefu. Ikabidi kuwapeleka shule, ikabidi akakataliwa Nasibu, akaingizwa Romeo. Siku ya pili ikabidi mimi nikachukua cheti cha Romeo nikampelekea shule Nasibu. Kwa maana hiyo shule Nasibu alikuwa anaitwa Romeo Paul, Romeo alikuwa anaitwa Romeo George.
Okay.
Bwana Romeo Paul, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Mama karibu.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Bwana asifiwe. Sina la kuongea, mama Nasibu kishaongea yote. Sema namtakia birthday njema mwanangu ROMYJONS. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, maisha ya kumpendezesha Mungu na binadamu pia. Sina zaidi.
Amin.
Inshallah.
Nashukuru sana guys, makofi mengi kwa kina mama tafadhali. Makofi mengi kwa kina mama tafadhali.
Mara nyingi kabla mama hajaondoka, mara nyingi tumekuwa tunaona mama amekuwa anashare sana historia ya Diamond, lakini hatujawahi, kwa sababu ni mtu ambaye umesema umewalea wote wawili, hatujawahi kusikia historia kidogo kuhusiana na malezi ya Romeo. Nakumbuka moja kati ya historia ambayo imekuwa inazungumzwa sana ni Diamond kuiba cheni na kwenda studio kurekodi. Nataka kujua kwa upande wa ilikuwa pete, yes. Nataka kujua upande wa RJ Romeo wakati anataka kuingia sasa kwenye tasnia.
Kitu gani ambacho kilishawahi kutokea?
Sijaona chochote kitu kilichotokea kwa Romeo, ila Wanasibu ndo niloona. Alichukua pete alafu naona akauza. Walikuwa wajanja kama nini. Wakija nyumbani anakuja Romeo pete havai. Hapo amekuja peke yake. Nikimuuliza pete iko wapi, ananiambia anao Nasibu. Siku akija Nasibu nyumbani, Romeo haji, pete wananiongopea pete anao Romeo.
Kumbe wameuza.
Wameuza.
Asante sana mama.
Yani wanasema tusiwachoshe mama zetu kwa sababu leo ni siku ya kufurahi, basi heshima na taadhima zote tuwaruhusu wa mama zetu wakarejee, waendelee mengi kuyatazama katika stage hii hapa.
Yes.
Tunashukuru kwa muda wenu mama zetu.
Asante sana.
Makofi mengi tafadhali kwa kina mama guys. Yeah guys, makofi mengi kwa kina mama tafadhali, right?
Oh yes.
So yes, of course kuna wasanii kibao